With that sure.
Wengine wao wetu hapa pia wako na uhakika na ile uhakika wa
Bwana asifiwe. When you have found a prostitute,
wakati unapata kahaba,
there is something that guarantees you.
kuna kitu ambacho inakuhakikishia,
It is called sure.
inaitwa sure.
It tells you, even if there is HIV inside,
Inakuambia hata kama kuna ukimwi ndani, wewe umelindwa.
you are protected. That is sure is not sure.
Ile uhakika sio ya uhakika.
The surety I am talking about,
Uhakika ambaye naongea kuhusu
it is the gospel of Jesus Christ.
ni injili ya Kristo Yesu.
So if you are having a sure in the pocket,
Kwa hivyo ikiwa unatembea na sure kwenye mfuko yako
and you are sure it is going to protect you surely,
na uko na uhakika inaenda kukulinda kihakika, basi umedanganywa.
then you are deceived. I want us to read in 1 Corinthians chapter 15
Nataka tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wake mdogo wa 33.
and verse 33.
1 Corinthians 15, verse number 33. The Bible says, "Do not be fooled. Bad champions ruin good character. Come back to your right sense and stop your sinful ways. I declare to your shame that some of you do not know God."
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Also read it in Swahili version.
Soma kwa Kiswahili.
Kiswahili nasema Wakorintho wa kwanza 15:33. Msidanganyike, urafiki mbaya huharibu tabia njema. Amkeni, anzeni kuishi vyema na acheni kutenda dhambi. Baadhi yenu hawamjui Mungu kabisa. Hii nawaambia ni aibu kubwa kwenu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now the topic is this one.
Yes.
Ujumbe ni hili:
How can you maintain holiness after salvation?
ni jinsi gani unaweza linda utakatifu baada ya wokovu?
Very important question.
Ni swala muhimu sana.
How will you maintain holiness after receiving Christ?
Utalindaje utakatifu baada ya kumpokea Kristo?
Because after receiving Christ, you are not going to heaven direct.
Kwa sababu baada ya kupokea Kristo sasa hutaenda mbinguni moja kwa moja,
You are going to live on this world
bado utaendelea kuishi katika hii dunia mahali kuna dhambi.
where there is sin. You have to remember this one.
Lazima ukumbuke hili,
You are the one who is holy,
ni wewe peke yako ndio mtakatifu,
but living in a sinful earth.
lakini ukiishi katika ulimwengu wenye dhambi, swali linakuja, ni nini utafanya
Now the question comes, what will you do to maintain your purity
kusimamisha ama kuendeleza utakatifu wako baada ya wokovu
after salvation in this dangerous world?
katika hii dunia hatari?
That is what we are facing today.
Hiyo ndio kile ambacho napitia leo.
Many people, after getting salvation,
Watu wengi baada ya kupokea Kristo wanacheka, wanacheza,
they dance. They go everywhere witnessing about Christ.
wanaenda kila mahali wakishuhudia Kristo,
Everywhere they are talking about Christ.
kila mahali wanaongea kuhusu Kristo.
After some time, they deny the Christ they received.
Baada ya muda fulani wanapinga yule Kristo ambaye walimpokea.
Why?
Kwa nini?
Because they are on this earth,
Kwa sababu wako katika hii dunia,
they have decided to be holy, but the world is not holy.
wameamua kuwa watakatifu, lakini dunia sio takatifu.
Now pressurizing them
Sasa kuna msukumo kwao,
and making them to return to their sinful life.
inawafanya warudi katika maisha yao ya dhambi.
1 Corinthians said, now you have to understand this one.
Wakorintho kwanza inasema, sasa lazima uelewe hili ya kwamba marafiki mabaya
Bad character ruins good company.
wanaharibu tabia mema.
I want to assure you, after receiving Christ, you cannot continue walking with the sinners you are with them.
Nataka nikuhakikishie, baada ya kupokea Kristo huwezi endelea kutembea na dhambi ambayo ulikuwa nao.
If it is not to preach to them,
Kama sio kwa kuwabiria, basi unajidanganya.
then you are deceiving yourself. Then the world is going to give you pressure.
Basi dunia itakupatia msukumo, na hivi karibuni
And soon, you will return where you were.
utarudi mahali ulikuwa.
Many people have failed there.
Watu wengi wameanguka pale, walipokea Kristo, walikuwa wanaimba wakicheza.
They received Christ. They were dancing and singing. After 1 year, they returned to their drunkenness.
Baada ya mwaka mmoja walirudi katika ulevi wao,
They To their sorcery.
Walirudi katika uchawi wao,
They returned to their thuggery.
walirudi katika uwizi wao,
They returned to their fornication.
walirudi katika ukahaba wao
And many, many other sinful things.
na vitu vingi vya dhambi.
Why?
Kwa nini?
Bad company.
Marafiki mabaya
They cannot give you a good character.
hawawezi kupatia tabia nzuri.
It is only good character that will change bad companies.
Ni yule tu tabia nzuri ambaye itabadilisha tabia mbaya.
But if you are good, walking with the bad characters, and you are not preaching to them,
Lakini wewe ukiwa mzuri na unatembea na marafiki wabaya na wewe hauwahubiri Injili, unasema tunatembea tu pamoja, hakuna tatizo,
you are saying, we are just working together. There's no problem. Even we can go and eat together.
hata tunaweza enda tukule pamoja.
When they welcome you to their celebrations, you avail yourself.
Wakati wanakukaribisha katika karama zao, unajipeleka, wanakuambia usibabaike,
They tell you, don't worry. Come and go. Let us go and watch Arsenal.
twende tuangalie michezo ya Arsenal.
And do you know why you are going to watch Arsenal?
Na unajua ni wapi mnaenda kuona mpira?
They are taking you to the bar where naked people are,
Wanakupeleka kwenye klabu, mahali watu ambao wako uchi wako,
where fornication is on a high level.
mahali ukahaba iko katika kiwango cha juu.
Remember, you are saved, but in that bar, there are 90 people there,
Kumbuka umeokolewa, lakini katika hiyo klabu kuna watu 90 pale
and 2 people, they are saved.
na wawili pekee ndio wameokolewa.
The pressure is high on the side of sin.
Msukumo uko katika hali ya juu kwa sehemu ya dhambi.
So if you arrive there, you will start watching Arsenal.
Kwa hivyo unapofika pale utaanza kufuatilia mpira ya Arsenal,
They will give you soda.
watakupatia soda, wao watakwenda kunywa bia.
They will be taking a beer. As time continues, they will mix soda with the beer.
Jinsi muda unasonga, watachanganya ile soda na bia, watakuambia wewe tulia ndugu, uko mahali pazuri,
They will tell you, relax, my brother. You are in the safe zone. You can see how your brothers, they love you.
unaweza ona jinsi marafiki wanakupenda.
Then as you continue drinking, alcohol that has been mixed with the soda,
Alafu unapoendelea kulewa na ile pombe imechanganywa na soda,
they will bring a beautiful lady with naked to stand and sit with you.
wataleta mwanadada ambaye uko uchi kando yako, atakuwa anakushika huko kwa mgongo akikwambia ndugu, uko mahali pazuri, usibabaike.
Everywhere will be touching you on your back, telling you, my brother, you are on the safe zone. Don't worry. And soon after soon,
Alafu karibu baada ya ukaribu, wewe mwenyewe utaanza kufungua zipu yako, alafu uanze kuitisha, njia iko wapi?
yourself, you start opening your zip and start asking, where is the room? Because you went to a place that is not required.
Kwa sababu ulienda mahali ambaye haitajiki, hakuna mbinu.
There is no way you can work with the thieves and you say, I am not going to steal.
Unaweza tembea na wezi alafu unasema mimi sitaenda kuiba.
When they steal iPhone,
Wanapoiba simu
they bring to you to sell.
wanakuletea ili ukaweze kuuza.
You are also a thief like them.
Wewe pia ni mwizi kama wao.
In fact, you are promoting theft everywhere.
Hata na wewe unaeneza wizi kila mahali.
There is no way you can say, I am saved.
Hakuna mbinu unaweza sema nimeokoka,
I am going to walk with the ladies who walk when they are half naked.
ninaenda kutembea na wanadada ambao wanatembea wakiwa nusu uchi, kila mahali wakienda wako nusu uchi.
Everywhere they go, they are half naked. The language they talk, it's about drilling only.
Lile lugha ambayo unaongea ni swala la kuchimba peke yake.
So if you are working with them with a dress,
Kwa hivyo ukiwa unatembea nao, wewe ukiwa na nguo refu, jinsi muda unasonga
as time continues, you will start looking now beautiful in their clothes.
utaanza kukua mrembo katika njia zao.
They will tell you, this clothes you are wearing, it is not marketing us.
Watakwambia hii vazi ambayo unalivaa hii haituuzi,
Put on something that is very tight.
weka kitu ambayo inaweza kubana.
And you decide yourself, and then you start trying on it.
Alafu unajaribu, alafu unaanza kujaribu kununua.
When you try on it, you will get fools like you.
Unapojaribu kuvaa utapata wapumbavu kama wewe.
They will tell you, when you are tight,
Watakwambia wakati umebanwa na matiti yako pia yamebanwa na yako nje, na pia sehemu yako nyuma pia imebanwa.
your breasts are tight, and they are outside. Your buttocks, they are tight. When you walk, they are dancing, dancing, dancing.
Unapotembea zinacheza cheza, wanakuambia sasa wewe ni mrembo, alafu unakataa ile vazi ambayo ulikuwa unavaa.
They tell you, now you are looking smart. Then you refuse the dress you are wearing. The company you started working with it cannot lead you to a right path.
Marafiki ulianza kutembea nao hawawezi kukuongoza katika njia inayostahili.
That's why the Bible says, there is no way bad character will do a good thing to a good company.
Na ndio maana Biblia inasema hakuna njia yote kikundi mbaya inaweza fanya kitu mzuri kwa kikundi mzuri.
You are saved.
Uliokolewa, Ulianza kuvaa vyema, lakini sasa
You started wearing very But now you are not wearing the time like the time you were saved.
hauvai jinsi ulivyokuwa ukijivaa wakati uliokolewa.
What happened?
Ni nini ilifanyika?
The company that you have joined does not allow you to wear godly.
Kikundi ambayo ulijiunga nayo hawaja kuruhusu ili ukaweze kuvaa kiungu.
You have to understand the people you are working with them.
Lazima uelewe wale unaotembea nao.
There are so many servants here on this world.
Kuna watumishi wengi sana hapa katika hii dunia walianza vyema, walikuwa kinyume na mafuta ya upako, kinyume na mchongo wa msalaba, kinyume na rosari, kinyume na vitambaa, kinyume na maji, na wakaendea maji ya Israeli.
They started very well. They were against anointing oil, against wooden crosses, against the rosaries, against the towels, against the water and red water in Israel. But soon, they started working with the pastors who are doing the same thing.
Lakini karibuni wakaanza kutembea na wale wachungaji ambao wanafanya hivyo.
If you are a preacher, working with a preacher who is using water, very soon you will start using water.
Ikiwa wewe ni mhubiri, ukitembea na mhubiri ambaye anatumia maji, hivi karibuni utaanza kutumia hiyo maji.
Even you will go mad and start using urine.
Hata utaenda uenda wazimu na uanze kutumia hata makojo yako.
That's Jesus.
Bwana asifiwe.
Because the people you are working with, they are not the right people.
Kwa sababu wale unaotembea nao sio watu wazuri.
If you want to maintain holiness, walk with the people who are in the holy.
Ukitaka kudunisha utakatifu, tembea na wale ambao ni watakatifu.
Many preachers, they started very well, rebuking sin.
Wachungaji wengi walianza vyema wakikemea dhambi, lakini sasa hawana wafuasi.
But now, they are not having followers. Their followers now are the people who are preaching grace,
Wafuasi wao sasa ni wale watu ambao wanahubiri neema, lakini hawaambii watu hata hiyo neema
but not telling people, even the grace does not allow you to live a sinful life.
haijakuruhusu uishi maisha ya dhambi.
They are telling you in the cross, everything is finished.
Wanakuambia katika msalaba kila kitu iliisha.
Even if you walk naked, you are going to heaven.
Hata ukitembea uchi unaenda mbinguni.
As long as you love Jesus, even if you do fornication, even if you take someone's wife, because you have decided to follow Jesus, you are not going to be counted as a sinner.
Bora unapenda Yesu. Hata ukifanya ukahaba, hata ukichukua mke wenyewe, kwa sababu umeamua kufuata Kristo, wewe hautahesabiwa kama mwenye dhambi.
People who are preaching the gospel of grace without understanding that the grace, if you start working with them, you will start preaching like them.
Wale ambao wanahubiri injili ya neema bila kuelewa kwamba neema, unapoanza kutembea nao utaanza kuhubiri kama hao,
You will start selling the wooden crosses.
utaanza kuuza mchongo wa msalaba, utaanza kuuzia watu mshumaa,
You will start selling the candles. You will start selling even the clothes.
utaanza hata kuuza mavazi,
You will start selling the water to people.
utaanza kuuzia watu maji, utauza hao watu chumvi,
You will sell salt to people. You will sell even the brooms to people.
hata utauzia watu vifagio.
If you work with the pastors like that, very soon you join their club of saying, I prophesy.
Ukitembea na wachungaji kama hao, hivi karibuni utajiunga katika klabu yao ya kusema I pro, natoa unabii, unabii.
Those are the thieves.
Hao ni wezi.
If you work with the thieves, you will become a thief.
Ukitembea na wezi utakuwa mwizi.
Many people have faith.
Wengi wetu wameanguka, walianza vyema,
They started very well, but they don't want to maintain the standard of holiness
lakini wamekataa kudunisha ile kiwango ya utakatifu kwa sababu watakosa wafuasi.
because they will lack followers. That is what has made many people today to fail.
Hiyo ndio kile ambacho imefanya wengi leo waanguke.
Many believers today, why are they backsliding?
Waumini wengi leo, kwa nini wanaanguka wokovu?
Because of their company.
Kwa sababu ya kikundi chao.
They don't want to walk with the people who are in Christ.
Hawataki kutembea na wale ambao wako katika Kristo.
Your major friends are drunkards, they are thieves, and you are not preaching to them.
Marafiki zako wewe ni walevi, ni wezi, na hujawahubiria, haujawaambia ukahaba ni mbaya.
You are not telling them that is bad. You are not telling them bribery is bad.
Wewe huambii uwizi ni mbaya, wewe hujawaambia usherati ni mbaya.
You are not telling them fornication is bad. You are working with them and you say, Jesus walked with the sinners.
Unatembea nao na unasema Yesu anatembea na watenda dhambi.
When he was working with the sinners, he did not comfort them in sinning.
Wakati alikuwa anatembea na watenda dhambi, hakuwafariji katika dhambi.
You say, even in the church, there is the tare, the tare and the wheat, magugu na ngano.
Unasema hata kwa kanisa kuna wakati kuna magugu na ngano.
You tell people, don't worry.
Unawaambia watu usibabaike, hata kwa kanisa tuko na magugu na tuko na ngano.
Even in the church, we have the tare and the wheat. It is not supposed to be like that one.
Haifai kwa hivyo.
The church is supposed to be having the wheat only.
Kanisa inafaa iwe na ngano peke yake.
What is the tare doing in the church?
Ngano ni magugu inafanya nini kanisani?
Did Jesus say the tares, they're supposed to be in the church?
Je, kuna Yesu alisema kwamba magugu awe kanisani?
If they are in the church, they are in the church because of disobedience.
Ikiwa wako kanisani, wako kanisani kwa sababu ya kukosa kutii.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If you are a parent, you have a son stealing from you every day, are you going to be happy?
Ikiwa wewe ni mzazi, uko na mtoto wako anakuibia kila siku, Je, utafurahia?
Are you going to encourage that son to continue living in your house?
Utatia huyo kijana mmoja aendelee kukuibia?
So we are in the church confronting these sinners.
Kwa hiyo tuko kanisani. Tunafariji hao watenda dhambi.
Don't worry.
Usibabaike.
Even Jesus said there is a tare and there is a wheat.
Hata Yesu alisema ya kwamba kuna magugu na pia kuna ngano.
That one is not the gospel.
Hiyo sio injili.
The church is supposed to be having a wheat only.
Kanisa inafaa iwe na ngano peke yake.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Let us preach the gospel with understanding.
Waje tuhubiri injili na kuelewa.
Jesus said, you cannot be cold and hot.
Yesu akasema wewe huwezi kuwa moto na tena uwe baridi.
So you are telling us in the church, let us be hot and cold.
Sasa unatuambia kwa kanisa waje tuwe moto na tuwe baridi.
Now the question comes, who is your friend?
Swali linakuja, rafiki yako ni nani?
Is that person saved?
Je, huyo mtu ameokolewa?
Is that person leading you to Christ?
Huyo mtu anakuelekeza kwa Kristo?
Yes, he might be a bishop.
Anaweza kuwa ni askofu,
He might be an evangelist like me.
anaweza kuwa mwinjilisti kama mimi, anaweza kuwa mtume kama wewe, lakini kile ambacho anakuambia, je, ni utakatifu?
He might be an apostle like you. But what he is telling you, is it only? He is the one telling you, for you to preach Christ, you have to go to Israel.
Ni yeye anakuambia ili ukaweze kuhubiri Kristo lazima uende Israeli, ujiunganishe na Israeli.
Get connected to Israel. You must have the flag of Israel in your church for you to be connected to Israel, so that God must be with you.
Lazima uwe na bendera ya Israeli kwa kanisa lako ili ukaunganike na Israeli, ili Mungu awe na wewe.
The flag of Israel does not save any person.
Ile bendera ya Israeli haiwezi okoa mtu yeyote.
The water of Israel does not save any person.
Maji ya Israeli haiwezi okoa mtu.
The wooden cross of Israel does not save any person.
Mchongo wa msalaba wa Israeli haiwezi okoa mtu yeyote.
The photo of Mary and the photo of Jesus does not save any person.
Picha ya Maria na picha ya Yesu hawezi okoa mtu yeyote.
Praise Jesus. Amen.
Bwana asifiwe.
Who are you working with?
Unatembea na nani?
Who are you sitting with?
Unatembea na nani?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You are saved,
Umeokolewa,
Amen.
but you are in a circle
lakini uko katika chama
where they are prophesying death.
mahali wanatoa unabii ya kifo.
They are telling you, start keeping the money to bury you.
Wanakuambia anza kuweka pesa ya kukuzika,
In fact, bury your coffin.
na hata nunua sanduku yako,
In fact, bury the goat that will be slaughtered in your burial.
na hata nunua ng'ombe na mbuzi ambao utachinjwa kwa mazishi yako.
You are a servant, you are preaching Christ, but you want to die.
Wewe ni mtumishi, unahubiri Yesu, lakini unataka ukufe, na unaambia watu Yesu anaokoa, lakini wewe mwenyewe uko kwa chama ya kuzika watu.
And you are telling the people, Jesus saves, but yourself, you are in a circle to bury people.
Amen.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
We need to be serious.
Lazima tuwe makinifu.
The people we work with, the people we associate with, the people that employ us, are they with Christ?
Wale tunaotembea nao, wale ambao tunajiunga nao, wale ambao wanatuajiri, je, wako na Kristo?
Are they with Christ?
Je, wako na Kristo?
Someone employs you, but he does not respect your Christ.
Mtu ndiye akuajiri na hajaheshimu Kristo wako.
You are there dancing.
Wewe uko tu pale ukicheza, mimi bora nipokee mshahara wangu, mimi nilipe kodi, sina tatizo.
As long as I get my salary and I pay the rent, I don't have problem. And someone is mocking your God.
Na mtu anachekelea Mungu wako.
Let us be serious, my friend.
Wacha tuwe makinifu wapendwa.
The people you are working with, the people you are eating with, they take you to Nyamachoma on Saturday in Naivasha.
Wale unaotembea nao, wale unaokula nao, wanakupeleka kwenye nyama choma siku ya Jumamosi pale Naivasha, mahali unaenda kula nyama choma, unapata wanadada warembo nusu uchi pale, wanakukaribisha ukuje ukule nyama choma, na wanakuambia hapa ndio mahali unafaa ukuwe ukitembelea.
Where you are going to eat Nyamachoma, you get beautiful ladies there, half naked there. They welcome you to come and eat Nyamachoma. They tell you, this is the place you're supposed to be visiting. They start hugging you.
Wanaanza kukushika hivi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You are a husband.
Na wewe ni mume.
Praise Jesus.
Haleluya.
But even in the church, you find when people that are singing, someone does not respect someone's wife.
Lakini hata kanisani unapata watu, wakati watu wanaimba, mtu hata hawezi heshimu mke wa mwenzake.
You will find a minister holding someone's wife like this.
Unapata mtumishi anashika mke wenyewe hivi, na sasa ti wanaimba tunaenda mbinguni, na huyu ni mke na mume, na wanatuambia ya kwamba ni makinifu sana na injili.
And they are now singing, we are going to heaven. And this one is male and female. They are telling us they are serious with the gospel. Here they are enjoying fornication.
Hapa wanaogelea katika usherati na wanasema baada ya hii ibada lazima tuingie katika kiwanja cha Kasarani
They are saying, after this service, we need to go to Kasarani Stadium
Hallelujah.
in the church.
kanisani.
We need to be serious.
Lazima tuwe makinifu.
Even in the church, you find a servant bringing her wife now on the altar, telling the whole church, look at my beautiful wife.
Hata kanisani unapata mtumishi analeta mke wake sasa kwa madhabahu, akiambia kanisa nzima, hebu angalia mke wangu mrembo.
You are abusing us.
Unatutukana sisi ya kwamba sisi wake zetu sio warembo.
Our wives are ugly. What are you telling us?
Ni nini unatuambia?
We are supposed to come to your wife and try to see that beautifulness in her.
Ya kwamba tunafaa tukuje kwa mke wako alafu tuanze kutafuta hiyo Urembo kwake.
Let us be serious, my friend.
Wacha tuwe angalifu.
Amen. We need to be serious when we are with Christ.
Hallelujah. Lazima tuwe makinifu wakati tuko na Kristo.
Let us understand the people that are advising us.
Wacha tuelewe wale ambao wanatupatia mawaidha, haijalishi hata kama ni rais, hata kama ni mitume, hata kama ni mchungaji.
It doesn't matter if it is the president, if it is the fellow apostle, if it is the pastor. First, understand the advice.
Jambo la kwanza, elewa ile mawaidha.
I love one servant in the Bible, a servant called King Jehoshaphat.
Ninapenda mtumishi mmoja katika Biblia, mtumishi ambaye anaitwa Mfalme Yehoshafati.
King Jehoshaphat was a friend to Ahab.
Yehoshafati alikuwa rafiki wa Ahabu.
Ahab was a king like him.
Ahabu alikuwa mfalme kama yeye.
Ahab wanted to take the land that was grabbed.
Ahabu akawa anataka kuchukua shamba ambayo ilinyakuliwa.
He went to King Jehoshaphat as his fellow king, telling Jehoshaphat, now there's a land they grabbed me.
Akaenda Mfalme Yehoshafati kama mfalme mwenzake, akiambia Yehoshafati, sasa kuna shamba ambayo nilinyakuliwa, nataka ukaweze usaidizi wako,
I need your support. I need to give me your chariots.
nataka unipatie wanajeshi wako, unipatie wanajeshi wako.
He gave me your army. Jehoshaphat said, I am a king like you.
Yehoshafati akasema, mimi ni mfalme kama wewe, unajua mimi ni rafiki yako, ninaenda kusimama na wewe kutoka kwa moyo wangu, lakini kabla tujaenda, wacha tumuulize Mungu ikiwa Bwana ataturuhusu tuende.
You know I am your friend. I am going to stand with you, full in my heart. But before we go, let us ask God. If God has allowed us to go. King Ahab did not feel good.
Mfalme Ahabu hakusikiza vizuri,
He did not want the consultation from God.
hakutaka wahusishe Mungu.
He wanted King Jehoshaphat to accept his nonsense and they move ahead.
Alitaka Mfalme Yehoshafati akubali upumbavu wake ili waende mbele.
Many churches today, many preachers today, they have failed because there's an apostle who came in your life.
Makanisa mengi leo, wachungaji leo wameanguka kwa sababu kuna mitume ambaye alikuja kwa maisha yake.
A bishop came in your life.
Askofu fulani akakuja kwa maisha yako, mwinjilisti akakuja kwa maisha yako kwa jina la Kristo, lakini akakupoteza, na kuanzia ile siku ukaanguka,
Evangelist came in your life. In the name of Jesus, but he misled you. And from that day, you failed. You did not continue with holiness.
haukuendelea na utakatifu.
How are we going to maintain holiness?
Tutadumisha aje utakatifu?
We are supposed to separate ourselves from anything that will make us unholy.
Lazima tujitenge sisi kwa chochote ambacho itatufanya tuwe wasi.
Whether it's a bishop, if he is leading you, put that bishop aside.
Awe askofu ikiwa nakupoteza, weka huyo askofu kando.
Whether it's a pastor misleading you, put that pastor aside.
Awe mchungaji anakupoteza, weka huyo mchungaji kando.
Whether it's evangelist like me misleading you, put that evangelist aside.
Awe mwinjilisti kama mimi anakupoteza, weka huyo mwinjilisti kando.
Remain with the two people that will lead you to heaven.
Baki na watu wawili ambao watakuelekeza mbinguni, watu wawili ambao watakuonyesha njia inayostahili, na tunaenda kudumisha utakatifu.
Two people that will show you the right path. And we are going to maintain holiness. But if we say we are on this earth, you cannot be holy when you are here.
Lakini tukisema tuko katika hii dunia, hatuwezi kuwa takatifu tukiwa hapa.
The Bible says our Job was holy.
Biblia inasema Ayubu alikuwa mtakatifu, Danieli akawa mtakatifu, Eliya alikuwa mtakatifu hapa duniani.
Daniel was holy. Elijah was holy on this earth. But many pastors today, they tell people, you cannot be holy on this earth.
Lakini wachungaji wengi leo wanaambia watu huwezi kuwa mtakatifu hapa duniani, unaweza kuwa mtakatifu baada ya kifo.
You can be holy after you have died. Nonsense.
Pumbavu.
How can you be holy after death?
Utakuwaje mtakatifu baada ya kifo?
And holiness, it is the key to take you to heaven.
Na utakatifu ndio kifunguo ya kupeleka mbinguni.
Daniel was holy on this earth.
Danieli akawa mtakatifu hapa duniani, Yeremia akawa mtakatifu hapa duniani, Nuhu akawa mtakatifu hapa duniani.
Jeremiah was holy on this earth. Noah was holy on this earth. We need to tell the people to be holy on this earth so that they can go to heaven.
Lazima tuambie watu wawe watakatifu hapa duniani ili wakaweze kwenda mbinguni.
If you don't qualify here on earth, even you cannot qualify to heaven.
Usipohitimu hapa duniani, hata huwezi hitimu kule mbinguni.
I want to assure you, for you to qualify to heaven, the earth is the exam.
Nataka nikuhakikishie, ili ukaweze kuhitimu mbinguni, dunia ndio mtihani.
If you fail here, no heaven.
Ukianguka hapa, hakuna mbingu tena.
Let no preacher guarantee you,
Wacha mtu asikuambie,
even if he's preaching the gospel of grace,
hata kama anahubiri injili ya Kristo, ya kwamba umeanguka hapa duniani alafu umehitimu mbinguni.
that you have failed on earth, then you have qualified in heaven. It's like someone telling you, you have failed KCP primary,
Ikawa mtu anakuambia umeanguka mtihani wa darasa la 8, na anakuambia unajiunga na chuo kikuu, unaenda university.
and he's telling you, you are joining university. You are going to university. That person is a killer.
Huyo mtu ni muuaji.
That's what many preachers we are doing.
Hiyo ndio kile wachungaji wengi tunafanya.
Many people that have failed on earth, but we are guaranteeing them already you are in heaven.
Watu wengi wameanguka duniani, lakini tunawahakikishia tayari uko mbinguni.
You are sitting with Abraham.
Unakaa na Ibrahimu, unakaa na wazee 24.
You are sitting with 24 elders. We are doing this to get followers, but not to preach the gospel of Christ.
Tunafanya vitu ya kupata wafuasi, lakini sio ya kuhubiri injili ya Kristo.
So from now, take your friends.
Kuanzia sasa, Tabia rafiki zako.
Take the people you associate with.
Angalia wale ambao unajiunga nao.
If you are a believer, who are your friends?
Ikiwa wewe ni muumini, marafiki zako ni kina nani?
Who are the most trusted people in your life?
Wale watu ambao ni waaminifu kwa maisha yako ni kina nani?
You will find that thieves.
Utapata ni wezi.
You will find that fornicators.
Utapata ni makahaba.
You will find that robbers.
Utapata ni wezi.
You trust robbers more than the apostle.
Wewe unaamini wezi kuliko mitume.
Those are the people you have in the church.
Hao ndio watu ambao uko nao kanisani.
Someone trusts the sorcerer more than the evangelist.
Mtu anaamini mganga zaidi ya mwinjilisti.
If the sorcerer tells the person,
Wakati mganga anamwambia huyo mtu,
go and look for the tears of the crocodile,
nenda utafute machozi ya mamba, huyo mtu ataingia mtoni, hata kwenye mto,
the person will go to the river, even to the lake, looking for the tears of the crocodile.
ataingia ziwa Victoria kutafuta macho ya mamba, machozi ya mamba.
If the pastor tells you the disease you have, believe in the name of Jesus, you are healed.
Ikiwa mchungaji anakuambia ugonjwa ambao uko nao, amini kwa jina la Kristo Yesu umeponya.
You don't want.
Utaki, unataka mchongo msalaba,
You want the wooden cross. You want the pastor to slap you with the Bible
unataka mchungaji akupige kofi na Biblia ili ukapokea uponyaji.
so that you can be healed. But when a sorcerer tells you, go and look for the nails of the lion,
Lakini wakati mganga anakuambia nenda ukatafute makucha ya simba, huko msituni tafuta makucha.
you are in the forest looking for the nails. But an apostle tells you, believe that Jesus heals HIV, you are not ready to believe.
Lakini mtume akikwambia amini Yesu anaponya ukimwi, hauko tayari kuamini, kwa sababu watu ambao unatembea nao
Because the people you are working with, they are not leading you to the right path.
hawajakuelekeza kwa njia inayostahili.
I want to sum my message by saying, it is better to have two friends that are leading you to the right path
Nataka kumaliza ujumbe kwa kusema ni afadhali uwe na marafiki wawili ambao wanakuelekeza kwa njia inayostahili tano na kuliko kuwa na kikundi ambao wanakuelekeza kuzimu.
than having a crowd that is leading you to hell. For the message that you have received, may God bless you.
Kwa ujumbe ambao umepokea, na Mungu akubariki. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya.